Chini ya ulinzi. Piga magoti chapu wewe. Kwa hiyo wewe ndio unajua sana kufuatilia mambo ya watu, si ndio? Na siku zote watu wenye vielele kama nyie ndio huwa mnakufaga. Kwa hiyo basi kielele chako ndio kimekuponza. Sorry sawa zako za mwisho.
Ndugu yangu, mimi nimekuita, kuna kitu nataka unisaidie.
Jambo gani hilo?
Mimi kuna madogo naishi nao pale nyumbani. Mmoja anaitwa Mbalamadi na mwingine anaitwa Kasongo. Huyu Kasongo niliwahi kuja naye pale kwenu kipindi fulani, kulikuwa kuna kikao. Nadhani sura yake huenda unamfahamu. Na huyo ndo dhumuni la mimi kukuita hapa. Kwa sababu kuna kitu ninakihisi kwake na nataka tumchezee mchezo ili niweze kugundua ukweli.
Na ni kitu gani hicho ambacho unachokihisi kwake?
Yule dogo nahisi kama ana nguvu za ajabu, lakini sina uhakika, ninahisi tu.
Na kwa nini unahisi hivyo?
Kuna matukio yamekuwa yakitokea kwenye maisha yangu na anajirudia mara kwa mara. Kuna mtu amekuwa akinisaidia na sijawahi kujua huyo mtu ni nani, au ni mtu au ni kiumbe. Lakini nimepata mashaka zaidi majuzi. Nilikuwa nimeongozana na yule dogo. Kuna tukio lilitokea likanipa hofu kidogo. Kwa hiyo kutokana na lile tukio lililotokea pale, kuna wasiwasi nimeupata, huenda yeye ndo mtu ambaye nilikuwa nikimtafuta kwa muda mrefu. Kwa maana hiyo basi, nilitaka tumchezee mchezo ili nijue ni kweli ni yeye au ni wasiwasi wangu tu.
Ndugu yangu, sasa ni hatari. Kwanza ni mchezo gani ambao unataka tumchezee?
Swali zuri. Mimi ninachotamani kufanya, uje nyumbani pale na bastola na ujifanye kama vile unataka kuniua. Utasema labda kama tu labda nafuatilia mambo ya watu, kwa hiyo unataka kuniua kwa sababu nafuatilia mambo ya watu. Kwa hiyo najua kama kweli ni yeye, hataweza kujizuia, atareact tu, na hapo nitafahamu ukweli.
Sasa kama ni kweli yeye ndo anafanya mambo, lakini zuru je itakuwaje?
Hapana kaka, hawezi kukuzuru kwa sababu na mimi si nitakuwepo. Kwa hiyo nikimwona tu amebadilika, mimi nitamzuia, nitamwambia kuwa mimi ndio nimepanga huu mpango. Kwa hiyo wewe niamini mimi kaka, nitakusaidia hata kuzuru.
Sema moja ndugu yangu, hizi lawama ujue. Sisi wengine tuna familia ujue. Tutakuja kutafutiana matatizo bure mwanangu. Sema baridi haina mambo.
Sasa nakupa onyo. Ole wako uendelee tena kufuatilia mambo ya watu. Oe, sitachekesha tena.
Shikamoo mama.
Makubwa. Wewe si umeninunia we. Na hata kunisalimia hutaki. Sasa wewe umekuwaje kuongea na mimi?
Mama samahani, kiukweli ilikuwa ni hasira tu. Nisamee mamangu.
Hasira? Yaani kisa mwanamke ndio nikasikia hutaki hata kuongea na mama yako. Yaani Misondo, mimi nilikubeba miezi 9, nikahangaika na wewe mpaka ukakua. Na ulipata matatizo ya akili, sikukata tamaa mpaka ukapona. Afu wewe unaniona mimi mbaya, eti kisa mwanamke. Tena mwanamke mwenyewe umemwokota tu huko mitaani, hata umjui vizuri. Kiukweli Misondo umeniumiza sana, ila hujui tu.
Natambua hilo mama, ndio maana nimekuja kukuomba samahani.
Naomba unisamehe.
Sawa, nimekusamehe.
Hata hivyo mama, kuna kitu nilikuwa nahitaji nikuombe.
Kumbe kuniomba msamaha ilikuwa lengo lako. Ila kuna kitu nataka uniombe, si ndio? Na hata huu msamaha ulioniomba haukutoka moyoni mwako. Ila kuna kitu nataka uniombe, si ndio Misondo?
Hapana mama. Mimi nimekuomba msamaha kutoka moyoni kabisa. Lakini nilikuwa na kitu nahitaji nikuombe, na hicho kipo nje ya huo msamaha.
Ni jambo gani hilo?
Mama, nahitaji fimbo ya mamlaka. Ila ni kwa muda tu, baadaye nakurudishia.
Fimbo ya mamlaka? Hivi wewe Misondo, una akili kweli? Sasa mimi nitaipataje? Na ipo kwa mkuu.
Ndiyo, najua ipo kwa mkuu. Ila wewe una nafasi kubwa sana kuipata kwa sababu upo karibu na mkuu. Lakini pamoja na hayo, mama wewe ni kiongozi, kwa hiyo mkuu anaweza kukupatia.
Kwanza, fimbo ya mamlaka wewe ya nini? Na unataka uifanyie nini?
Nilikuwa nahitaji nimuonyeshe yule mwanamke kwa sababu chuoni kwao wamefundishwa kuhusu wateule, sanduku la nguvu pamoja na fimbo ya mamlaka. Sanduku la nguvu tayari nishamuonyesha, bado fimbo ya mamlaka. Kwa hiyo ndo maana nakuomba unipatie kwa muda mfupi tu, mimi namuonyesha, baadaye nakurudishia mama.
Misondo, mimi siwezi kufanya huo ujinga. Siwezi kukupa kitu ambacho kimebeba usalama wa wateule ili wewe umfurahishe mwanamke wako. Tena nakwambia ukome. Sio tu fimbo ya mamlaka, hata ile sanduku sitaki umuonyeshe tena. Kama amesoma huko shuleni, basi waambie walimu zao waonyeshe. Sio akutumie wewe ili umuonyeshe. Yaani kusema asome shule afu vitu umuonyeshe wewe. Kwanza chana kumhisi vibaya mwanamke. Yaani mmejua na juzi tu. Mara hataki fimbo ya mamlaka, mara sanduku la nguvu. Misondo, huyo mwanamke hataki hivyo vitu bure. Lazima atakuwa na mpango wake.
Ah mama, umeanza sasa. Sasa mipango gani atakuwa nayo yule? Nishakwambia mtu ni mwanafunzi wa chuo. Sasa hiyo fimbo ya mamlaka na sanduku la nguvu, yeye atakuwa na mipango gani nayo sasa? Mbona mama unamchukia sana yule mwanamke? Kwani kakukosea nini?
Misondo, mimi simchukii yule mwanamke na sina sababu ya kumchukia. Misondo, inabidi ujiongeze. Nyie mmejua na juzi tu, mara nataka sanduku la nguvu, mara fimbo ya mamlaka. Wewe ujiongeze. Misondo, acha ujinga. Hem, tumia akili yako kwanza.
Hivi mama, ni mara ngapi nishakwambia sitaki kumuongelea vibaya mwanamke wangu? Nimeshakwambia sitaki mama, sitaki kumuongelea vibaya mwanamke wangu. Kama unataka kunisaidia acha tu. Mimi nitaitafuta mwenyewe na nitaipata.
Unatafuta mwenyewe?
Kwa nini kaka anafanya hivi? Bila shaka ameshahisi kuhusu mimi. Na je, ni kwa nini anatafuta ukweli? Ni anataka tu kujua au akishajua ana mipango mingine? Au mimi mwenyewe nimwambie ukweli kuhusu mimi? Na je, akishajua ukweli atakubali kweli kuishi na mimi au ataniogopa? Kwa sababu ni ngumu binadamu wa kawaida kuishi na mtu mwenye nguvu za ajabu. Ni lazima atakuwa na hofu na hatakuwa huru tena akiwa na mimi. Na hicho ndo kitu sikitaki, kwa sababu akijua ukweli kuhusu mimi ni lazima ataniogopa. Hivyo nitakosa malezi yake kama baba, na ni kitu ambacho sitamani kitokee. Natamani siku zote tuishi hivi hivi, awe kama baba kwangu na siogope kuniambia kitu chochote, na sitamani kabisa nimtengenezee mazingira ya hofu. Sasa nifanyaje? Kwa sababu siku akijua ukweli mwenyewe ni lazima atanikasirikia, kwa sababu nimemficha kwa muda wote huo. Lakini pia naogopa kumwambia kwa sababu hatakuwa huru kwangu. Sasa nifanyaje?
Nadhani ulikuwa ni wasiwasi wangu tu, na ule dogo hana miujiza yoyote, kwa sababu kwa ule mkwara uliochimba pale, mimi mwenyewe binafsi nilianza kuogopa. Kwa hiyo laiti angekuwa na miujiza asingeweza kujizuia, angenisaidia tu, kwa sababu kama kwa watu baki tu, watu ambao hawafahamu, anashindwa kujizuia na anawasaidia. Sembuse mimi mtu ambaye ninaishi naye asingeweza kujizuia, lazima angefanya chochote. Kwa hiyo ile iliyotokea pale imeonyesha kuwa hana miujiza yoyote, ile ilikuwa ni wenge langu.
Sema ndugu yangu, nawe ni muoga sana. Yaani mtoto kama yule nawe unamuogopa, afu unahisi kabisa ana miujiza. Wakati anaonekana ni dogo kabisa wa kawaida wewe. Na ni mpole sana. Yaani nashindwa kuelewa imekuwaje ukamuhisi kijana mdogo kama yule.
Unajua shida ni nini ndugu yangu? Shida ni mfululizo wa matukio. Kumekuwa kuna matukio yakitokea mara kwa mara ambayo yalianza kunipelekea mpaka kuwa na hofu. Kwa sababu si mara moja si mara mbili nimekuwa nikisaidiwa na mtu ambaye ananisaidia nilikuwa simfahamu. Kwa hiyo ilifikia stage mpaka nikaa siogopi, kwa sababu naona kabisa ni mtu ambaye hana nia mbaya na mimi, kwa sababu hajawahi kunizuru wala hajawahi kunifanya chochote kibaya. Ila tu nilikuwa natamani kujua ni nani, kwa sababu ujue dunia sasa hivi hakuna msaada wa bure. Kwa hiyo mpaka mtu anakupa msaada au kama kiumbe kinakupa msaada, lazima atakuwa kuna kitu anahitaji kutoka kwako. Kwa hiyo nilikuwa na hofu na natamani nijue, je, ni nani na kwa nini ananisaidia, ili niweze kuwa makini au niweze kujiepusha naye. Kwa hiyo hata mara ya mwisho kuna tukio lililotokea ndio linanifanya nikatamani kufanya hivi, kwa sababu nilikuwa nimeongozana na yule dogo. Tulifika sehemu tukakuta kuna mtu ametekwa, amewekewa kisu shingoni. Ndo ghafla akatokea mtu amevaa nikabu, amebakiza macho tu. Nilidhani ni mdada na alimsaidia kimiujiza. Kuna kitu alifanya tu yule mtu akaangusha kisu, ghafla akaondoka. Alivyoondoka ndo nashangaa yule dogo simuoni. Kwa hiyo akili yangu moja kwa moja nikahisi ni yule dogo, kwa sababu ni mtu walikuwa wamelingana kimo kabisa na yule mtu aliovaa nikabu. Lakini dakika kadhaa akatokea dogo tena. Nikamuuliza umetoka wapi? Akaniambia kuwa ni hofu tu alijificha sijui. Lakini hapana, nikahisi ndo yeye. Kwa hiyo ndio maana nikaona inabidi niandae mpango ili nigundue, kwa sababu mimi lengo langu tu nijue, kwa sababu hata angekuwa ni yeye nisingekuwa na nia mbaya, kwa sababu hakuwahi kunizuru. Kwa hiyo nilitamani tu nijue, lakini nimejiridhisha kuwa sio yeye, ni wenge langu. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, mimi natamani sana niweze kujua ni nani huwa ananisaidiaga ili niweze kupata amani ya moyo wangu, kwa sababu sijui ni nani anayenisaidia, hivyo nakuwa na hofu kidogo. Ila huenda ningejua, huenda ningekuwa na amani.
Basi kama ni hivyo ndugu yangu, jaribu tu upande wa pili kama hizo njia zimeshindikana. Yaani namaanisha jaribu kwenda kwa waganga. Unaweza kupata majibu ya maswali yako.
Hapana ndugu yangu, siwezi, kwa sababu mimi siamini kabisa kuhusu waganga. Kwa hiyo hata nikisema niende kwa mganga, yani hata akiniambia nini, mimi nitasema niongopea tu, kwa sababu mimi siamini kabisa waganga.
Hamna kaka. Mbona kuna waganga wengine ni wa kweli tu. Tena wanaweza kukupa muongozo wa maswali yako. Kwa hiyo hata kama wewe uamini, wewe jaribu tu. Unaweza kupata majibu yako kuliko uendelee kubaki na hofu wakati unaweza ukajaribu na ukapata ukweli.
Sawa. Hebu acha nijaribu.
Sasa hayo ndo maneno. Mimi kuna mtaalamu namfahamu na anajua, na nishai kwendaga kwake muda mrefu sana. Mimi nadhani yule atakupa majibu ya maswali yako yote.
Ndiyo nakupenda.
Nikikutazama machoni, mwili waishiwa nguvu, nasikia ubaridi moyoni, ubongo unatikisa fuvu. Hivi ni nini hiki? Mbona nashindwa kujizuia? Au ndio upendo wa ujifichi? Na maana penzini nimeingia, maana nikikuona roho yangu kwa tu, mtoto wa nyoka najiona chatu, na kukukosa sitamani katu, tapoteza akili nitakuwa fyatu. Nini hiki? Nini hiki?
Wengiswe. Mbona hata namna hiyo? Je, kimfano Kasongo akikuta pale getini, huoni kama ungejitafuta matatizo?
Samahani, ila nimeshindwa kuvumilia. Nimeona kimya sana na ndio maana nimeona nije nikutafute kwenu. Na ndio maana nimekuja kawaida, sijaja kichawi. Ningekuja kichawi, Kasongo angenifikiria vibaya. Labda angehisi nimekuja kwa shari. Kwa angeniona, asingenihisi vibaya kwa sababu nimekuja kawaida. Lakini mbona kama hujafurahi kuniona hapa? Je, hujanimisi au?
Hapana, nimekumisi. Tena nimekumisi sana tu. Na hata pale uliponikuta nilikuwa nakaa na kufikiria wewe.
Muongo.
Ni kweli vile. Na kama uamini, nipe hata tunguli nishike, ili mradi niapie uone kama ni kweli au uongo.
Haya, asante kama ni kweli. Hata hivyo, nimekuja hapa kuna kitu nataka nikuulize.
Ni kitu gani hicho?
Ni kuhusu Kinjunga. Wewe na Kinjunga mna mahusiano gani?
Tuna mahusiano gani? Tuna mahusiano gani kivipi?
Amna, nataka kujua tu. Wewe na Kinjunga mna mahusiano gani? Ukiachana na mambo ya kichawi, je, mna mahusiano mengine?
Hapana. Na kwa nini umeuliza hivyo?
Ni kwa sababu Kinjunga amekuja kwetu na amenichimba sana mikwala. Na ameniambia nikae mbali na wewe. La sivyo, tutarogana mchana kweupe. Eti anasema wewe ni mpenzi wake.
Nini? Una uhakika Kinjunga amesema hivyo?
Ndiyo, tena amenizalilisha sana. Yaani amenitukana matusi makubwa, tena matusi ya nguoni. Natamani hata ungeona alivyonizalilisha. Mimi nikabaki nalia tu kwa sababu sikuongea hata neno moja. Nikabaki mpole tu. Na mimi hata sio mwongeaji na siwezi kubishana na mtu. Yaani kanisa kama kwa maneno imebakia kidogo tu anipige.
Da. Pole sana Ngisi. Na kiukweli nimeumia sana kwa ajili yako. Na wala sikuwahi kutegemea kama Kinjunga atakuja kukufanyia hivi.
Ndio hivyo, kanizalilisha sana na sina hata amani kwa ajili yake. Naomba na wewe uchukue hatua ili asiweze kurudia tena. Mwambie kwamba yeye ni mpenzi wangu na pia muache mazoea.
Lakini Ngisi, mimi kuna kitu nasubiria kwa Kinjunga. Kwa sababu Kinjunga yeye ndio alinifundisha uchawi na yeye pia ni kama mwongozo wangu. Lakini pia kibuyu changu kimevunjika na Kinjunga ameniahidi atatengeneza kibuyu kingine. Ndio hivyo, mimi siwezi kuacha mazoea naye kwa sababu nasubiria nitengeneze kibuyu changu.
Ha? Kumbe issue ni kibuyu tu. Sasa hilo si jambo dogo sana kwangu. Tena nitakupa kibuyu chenye nguvu mara 10 hata cha kwake yeye.
Nini? Unaniahidi utatengeneza kibuyu chenye nguvu kuliko cha nitengeneza Kinjunga?
Ndiyo, hivyo ni vitu vidogo sana kwangu. Kwa sababu mikoba ninayotoa mimi ni mikubwa hata kuliko bibi yake Kinjunga. Kwa hiyo kwenye swala la uchawi, Kinjunga nisogelee hata kidogo.
Basi hapo sawa. Nitamfuata Kinjunga, nitampa makavu yake na nitaacha kabisa mazoea naye.
Nini hiki? Nini hiki? Nini hiki? Mbona nashindwa jikontrol? Nini hiki? Nini hiki? Nini hiki? Mbona nashindwa jikontrol?
Kiukweli Mbalamadi, nimefurahi sana ulivyoniita hapa. Maana nilikuwa na hofu baada ya kukwambia hisia zangu, na nikahisi hutoniita na utanitenga, lakini nimefurahi sana ulivyoniita hapa. Kwa hiyo nimejua kabisa kwa unanipenda na unaniwaza kama mimi ninavyokuwaza. Kiukweli sijui nifanye nini Mbalamadi, maana ili tu nikuoneshe furaha niliyokuwa nayo moyoni, ila sina cha zaidi cha kusema zaidi ya kusema Mbalamadi, nakupenda. Yaani nakupenda sana Mbalamadi.
Kinjunga, hebu acha kulopoka lopoka kama umekula usembe. Yaani mimi ndo nilokuita, lakini mdoto unaongea wewe tu. Tena nakuomba unisikilize kwa makini. Kuanzia leo sitaki tena mazoea na wewe. Na usahau kabisa kama ushakutana na mtu kama mimi. Na kuhusu mambo sio ya kibuyu sio nini, achana nayo, sihitaji tena. Na kingine nilichokisahau, Ni kuhusu Ngisi. Nimesikia taarifa zako. Yaani umetoka kulipotoka, umemfuata mtoto watu, umemtukana matusi na bado kidogo tu mpige. Kinjunga, naomba ukae mbali na Ngisi. Au kisa mimi nimemchagua yeye na sio wewe, ndio maana ukampiga mtoto watu. Wewe kumbe mwewe. Hivi wewe nani alikwambia kama mapenzi lazimishwa? Mapenzi lazimishwi Kinjunga. Hivi na unavyozani mimi nilivyokuwa handsome naweza nikapenda mtu kama wewe? Mimi na type zangu Kinjunga, na sio mtu kama wewe. Sikiliza Kinjunga, tafuta makulumbembenzio wenye sura mbovu kama wewe na sio mimi. Mimi nina vitu vyangu Kinjunga.
Hapana Mbalamadi. Kwa hiyo unaona kwamba Ngisi ndio bora kuliko mimi? Mtu ambaye nilikuchukua hali ya kuwa hujui kitu chochote kuhusu uchawi, nikadiriki hadi kugombana na mama yangu ili tu nikufundishe wewe uchawi. Nikakubali hadi kuvunja masharti ya uchawi ili tu kukufundisha wewe uchawi. Alafu leo unaniona mimi mpuuzi tu, alafu unakubali unakubali kumpenda Ngisi, si ndio? Yaani mtu ambaye hajakusaidia chochote kuhusu uchawi, hajakufundisha lolote kuhusu uchawi, alafu unamuona yeye bora kuliko mimi. Asante Mbalamadi, asante sana, asante. Yaani simuona kwamba haya ndiyo malipo yangu kwa yote ambayo mimi niliyokufanyia. Asante Mbalamadi, asante, asante. Yaani mimi Kinjunga, kama ningekuwa mimi ni mtu wa dini, ningesema kwamba hili jambo nimemwachia tu Mungu, lakini mimi ni mchawi. Mimi ni mchawi Mbalamadi. Mambo yangu huwa nayamaliza mwenyewe. Yaani nakuahidi Mbalamadi, hili hapa sitokaa nikamwachia Mungu, kwa sababu kwenye uchawi hatujawahi kufundishwa unyonge. Yaani hili nitalimaliza mwenyewe Mbalamadi. Yaani siwezi kukubali unyonge hata siku moja, hata siku moja. Yaani mtu nimekutengeneza mwenyewe toka ulivyokuwa mwepesi mpaka leo umekuwa mzito Mbalamadi. Umejua kuyayuka, kutembea uchi watu wasikuone, alafu leo mpuuzi tu mmoja anakuja alafu anakuchukua kirahisi. Yani Mbalamadi, siwezi kukubali. Yaani hicho kibwengo chako ulichokichagua, yani lazima nitakiua na nitakiweka kwenye sanda. Yaani kama ni kukosa tutakosa wote, ila siwezi kukubali nikakosa peke yangu. Kwa hiyo jiandae kwa msiba, jiandae kwa msiba wa huyo demu wako Mbalamadi, na ujiandae kuwa mjane.
Vijana.
Habari yako mtaalamu?
Nzuri. Mlikuwa mna shida gani?
Huyu ni rafiki yangu anaitwa Abduri, na yeye ndo mwenye shida.
Mna shida gani wewe?
Kama alivyosema ndugu yangu, mimi naitwa Abduli, lakini pia mimi ndo mwenye shida. Kuna kitu nimekuwa nikitafuta ukweli wake kwa muda mrefu sasa, lakini sijafanikiwa kujua ukweli. Na huyu jamaa alinielekeza kuwa kuna mtu anaweza akaniambia ukweli au akanifahamisha kuhusu hilo. Kwa hiyo ndio maana tumekuja.
Nielezee, ni kitu gani hicho?
Mimi kuna mtu amekuwa akinisaidia. Tena ni kwa muda mrefu sasa. Amekuwa akinisaidia na mpaka ilifikia stage nimekuwa na hofu sasa Kwa sababu sijui ni kwa nini ananisaidia au ana nia gani na mimi. Na nimejaribu kutafuta ukweli kwa muda mrefu, nimetumia mbinu nyingi, sijabahatika kabisa kujua ni nani au kwa nini ananisaidia. Lakini kiukweli hajawahi kunizuru wala kunifanyia chochote kibaya. Ila tu ninachoogopa, kwa sababu duniani najua hakuna cha bure. Najiuliza, je, ni kitu gani anahitaji kutoka kwangu? Na ndio maana nahangaika kujua ukweli. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kwako mtaalamu. Nataka uniambie ni kitu gani hicho kinachonifuatilia na ni kwa nini kinanisaidia, ili niweze kupata kuwa na amani moyoni mwangu, ili hata siku nyingine akinisaidia nisiwe na hofu.
Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Abduli.
Na nyumbani kwako mpo wangapi?
Tunaishi watatu, yaani mimi pamoja na wadogo zangu wawili.
Wadogo zako majina yao?
Mmoja anaitwa Mbalamadi na mwingine anaitwa Kasongo.
Kasongo?